Naomba turudi nyuma.
Jamani, hapa nyuma.
Turudi nyuma jamani. Naomba turudi.
Hapa nyuma tunaomba tusubiri kwanza kwa sababu kuna watu tunawatoa watu ndani. Yaani ataingia ndani naomba si wengine huku turudi kwanza ili huku tukae msafara hapa. Jamani,
Naomba turudi.
Yuko kule. Kama hawahitaji tu waone.
Ngoja kwanza kisha kwa swali.
Nafasi kwanza hiyo ishakuwa changamoto kwa sababu kuna watu specific kwa ajili ya hawa wananchi wanatakiwa kutoka kwanza kuingia.
Jamaa ya turudi sasa. Naomba turudi nyuma kabisa. Naomba turudi nyuma, mtaingia vizuri. Naomba turudi nyuma, mtaingia vizuri. Naomba turudi nyuma, mtaingia vizuri. Naomba turudi. Naomba turudi nyuma basi.
Twendeni nyuma kwanza, alafu mwanze kuingia taratibu. Twendeni nyuma.
Naomba turudi nyuma.
Turudi nyuma ili tuingie kwa utaratibu. Turudi nyuma huko.
Naomba turudi.
Mtaingia, ila sasa turudi nyuma ili mwanze kuingia kwa utaratibu.
Arusha ni waandishi basi.
Haya, mbona mnajieleza moja moja mnarudia. Jielezeni moja moja.
Naomba turudi kwanza.
Mtaingia.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Yaani kusukumana haitawasaidia. Naomba
Turudi.
Mtakuwa mnaenda kwa kuruhusiwa. Umemwita huyu?
Brother, hawa waandishi wangeruhusiwa.
Sawa. Ngoja mtapita waandishi habari, si mtapita. Kazi haifanyiki bila vyombo vya habari. Mtaingia kwa sababu lazima watu waingie kwanza wajumbe, alafu ndio
Eti waingie kwanza wajumbe sasa waingie. Naomba. Eti waingie kwanza wajumbe.
Sisi hatukai bosi wangu. Sisi tunakaa basi. Sasa kama mkae mtaingia hata mwisho.
Naomba turudi nyuma.
Yaani unawasemaje waandishi waingia? Waandishi wa habari tunasimama.
Unaruhusiwa sasa unaruhusiwa kuingia sasa watu watafunga vipi jamani? Haya, sogeni nyuma. Sogeni nyuma. Naomba watu sogeni nyuma. Naomba sogeni nyuma. Haya, naomba turudi kabisa. Naomba turudi.
Tufunge mlango mzima.
Naomba turudi kabisa. Naomba turudi jamani.
Mnashida nini kukaa mstari mmoja?
Naomba turudi nyuma.
Subirini.
Funga hapo.
Utaratibu. Tunafuata utaratibu na waelewa, lakini fuateni
Sisi tumefuata utaratibu ambao hawajafuata utaratibu ni hao ambao wamepaikia.
Sisi tumeambiwa
Na wanaitwa majina fulani njoo, Fulani njoo, fulani njoo.
Tumeambiwa tupite.
Ndio nini utaratibu gani?
Huko ofisini
Yaani unakuja unaita majina fulani njoo. Ndio utaratibu gani huo? Yaani mtu unamjua ndio unamruhusu apite.
Hao ambao sisi
Kwa hiyo sisi ambao tusiofahamika maana yake tunaruhusiwa kupita. Huo utaratibu uko sawa?
Sisi tumetoka na msafara airport.
Sawa, sasa ndio hivyo hapo tutaingia kwa Naomba hivi.
Hawa si wanasimama. Nova, angalia receiver anadondoka.